Hii ni Litanda Media na mimi ni Adolf Mtoto Matuta, mwana michezo mwenzako. Kwa hivi leo tunatazama ni mabadilishano ambayo yanafanyika ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Joyce Lomalisa Mutambala akiwa ameondoka, lakini pia Bokosa akawa ameingia kwenye kikosi hiko. Guede yawezekana akaondoka, Prince Mpumelelo Dube akaingia kwenye kikosi. Kuna faida yoyote ambayo Yanga Afrika anakwenda kuipata? Thabiti Litanda?
Naam.
Yawezekana Yanga Afrika kwa haya mabadilisho ambayo wanayafanya kwa hivi sasa, upande wa kushoto Joyce Lomalisa alikuwa na hudumu pale. Kwa hivi sasa tumeona Bokosa amemshusha, lakini pia eneo la ushambuliaji tumemuona mtu kama Prince Mpumelelo Dube ameingia pale. Yawezekana Guede akaondoka kwenye kikosi, pengine ana faida yoyote ya mabadiliko?
Ya, kwa mimi naona Yanga kidogo hata yani sijajua wamefikiria nini, ila naona Yanga walitakiwa wampe nafasi zaidi Guede kwa sababu amekuja mgeni, alianza taratibu wa kuchukua muda, amefunga katika mechi za klabu bingwa, amefunga za FA, kwenye ligi tunazungumzia amemaliza na goli 6, tayari alikuwa ashaanza kuadapt na amejionyesha sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo Yanga walitakiwa kumvumilia hata kama wamemuongeza Dube, pia walitakiwa wampe nafasi yake. Nilistuka sana pia Yanga walipohusishwa na yule mshambuliaji wa Ghana Soa. Kwa hiyo unaona yani uwezo wake ulikuwa bado sawa, ni mchezaji mzuri, ila kwa mahitaji ya Yanga ilikuwa bado. Na pia upande wa Joyce Lomalisa naona labda itakuwa ni mambo ya kimkataba au issue labda nzima ya kinidhamu, lakini bado Lomalisa kwa mimi ningeendelea kumpa nafasi katika kikosi cha Yanga.
Yes, hayo ni kwa namna gani ambavyo Yanga Afrika wanafanya mabadilishano au wanafanya maboresho kwenye kikosi chako. Chazi, ukitazama Yanga Afrika wamefanya hao marekebisho ya maeneo takriban matatu. Chama ameingia, hatujui nani ambaye anaenda kuchukua na nafasi ya Chama, licha ya kuwa wengi wanaamini kuna mtu anakwenda kuathirika moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini tumeona Prince Dube inawezekana akaingia moja kwa moja kwenye kikosi, lakini pia Bokosa tumeona moja kwa moja atakwenda kuingia kwenye kikosi. Kwa mtazamo wako, unadhani Yanga Afrika walikuwa na haja ya kufanya maboresho au pengine wamefanya hivi kutokana na wenzao wanasajili upande wa pili ndio maana wameonekana wao wanasajili pia?
Binafsi kwa Chama kuathiri, tuseme nani anaenda kuathirika ujio wa Chama, binafsi sioni kwa ikatokea kwa Max. Maana Max ni mtu ambaye moja kwa moja anaweza akapata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini wengine wanaoenda kuathirika ni Aziz Ki na labda Pacome. Lakini ujio wa Dube kwa Yanga binafsi naona kabisa kwamba Yanga inahitaji mtu ambaye sitoweka kama type kama ya Guede. Ina maana kwamba alivyoshirikishwa kuhusu kuja kumsajili yule Sola ambaye striker ambaye ana mibavu, ina maana binafsi niona kabisa ni ile Yanga ambayo inakuja kuiona mbeleni kwamba Yanga ina wachezaji ambao hapa katikati ni laini sana, inatakiwa striker ambaye anapukushani juu imali wao waweze kutengeneza nafasi. Lakini ukimuona Dube ni mchezaji ambaye anataka nafasi kwenye mashimo, ina maana akupe moja kwa moja mapigano kati ya yeye na mabeki. Kwa hiyo upatikanaji wake wa goli na kupata kwa magoli kwa midfield inakuwa ngumu sana kwa Dube.
Yes, hivyo sisi ndivyo ambavyo tunakamilisha na kutamatisha katika Litanda Media. Tuendelee kukutana hapa hapa kwenye Litanda Media katika taarifa mbalimbali za michezo, na hapa ndiko sehemu sahihi kweli kweli ambako ukihitaji tu habari za michezo basi follow katika peji yetu ya Instagram kama Litanda Media, lakini pia kwenye YouTube tunapatikana kama Litanda Media, na hapa utakwenda kufaidika kweli kweli katika taarifa mbalimbali za usajili, lakini pia tetesi mbalimbali ziko hapa na taarifa za nje ya Tanzania katika masuala mazima ya michezo. Adolf Matuta nilikuweko hapa, lakini pia nilikuweko na Sabiti Litanda pamoja na Chazi Doma. Ndivyo ambavyo sisi tunatamatisha katika Litanda Media.